10 anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tunaenda mbele za Mungu kuungama. Hebu simama ungama, mwambie Baba, ninaungama kwa ajili ya hizi mabara Yesu, kwa ajili ya bara la Ulaya, kwa ajili ya maelfu yao Bwana. Inaungama Yesu, inakuja mbele zako kama kuhani, inaungama na kutubu kila dhambi na makosa na uwazi waliofanyika Mungu katika bara hizo, na kumpa shetani walali ya kutawala na kutesa. Baba, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani na huko mbinguni. Baba, tunakuja, tunasogea kwenye kiti cha enzi, tunasogea kwenye madhabahu ya CRC, madhabahu takatifu ambayo imebeba hatima ya mataifa haya. Baba, tumesogea kama watumishi wako, tunatubu na kuungama kwa makosa, kwa uwazi ya kwamba kuna dhambi iliyofanyika, lakini nimesogea kwa toba na damu ya Yesu. Toba, ninasogeza toba. Shetani hauna walali tena kwa sababu damu ya Yesu. Tunasogeza damu ya Yesu na agano yaliyobeba kwenye madhabahu. Tunasogeza ile damu ya Yesu Kristo na ile uhai iliyoko ndani ya madhabahu. Ramaseterebabo. Oh, chochote ulichokuwa umeelekeza kwa bara la Ulaya, nasi tumesimama, tunatengua kwa jina la Yesu Kristo. Tunasimama kwa damu ya Yesu ya kwamba Baba umesema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Ramaseterebabo. Lakini Yesu, timiza mapenzi yako kwa mabara la Ulaya, timiza mapenzi yako kwa watumishi wako. Mungu, una namna ambao unawapeleka watumishi wako. Ramaseterebo shaka, rabaseterebo saya, rimashanderebo sika, ramamaseke. Tunakuja mbele zako kwa toba. Toba Baba, tunaomba toba, tunaomba toba, naomba toba ili Mungu bora hili liweze kuona, liweze kupokelewa na wokovu uweze kuwafikiria. Baba, wasamehe, haijalishi wametenda usiku, haijalishi wametenda mchana, haijalishi usiku wa manane. Mungu, tunaomba toba. Mapenzi yako Baba, tunasogeza mapenzi yako kwenye ile kitu cha enzi, ile kitu cha rehema, ile kitu cha toba, ya kwamba wafutie maovu yao, wayafutie maovu yao, futa kwa mabibi yao, futa kwa mabinti, futa kwa mavijana, futa kwa mababa, futa kwa mababu ambao wako sasa. Tembea Roho Mtakatifu, tembea Bwana katika bara la Ulaya, tembea, tembelea nyumba kwa nyumba, futa maovu yao kwa damu yako, futa maovu yao Bwana, ili shetani asiweze kupata walali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nenda mbele za Mungu, omba Mungu, omba Mungu. Zaburi ya sura ya 2 mstari wa 8. Biblia inasema kwamba niombe. Zaburi 2:8 anasema niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na misho ya dunia kuwa miliki yako. Nenda omba Baba katika jina la Yesu, ufalme wako uje na kuenea kwa ajili ya ukombozi kwa bara hili. Baba, tunasogeza ufalme wako. Umesema katika Zaburi, niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi. Bwana, kama kanisa, kama watumishi wako, ni sisi ndio tumesimama kusimamia hili agano ya kwamba Mungu tunaomba katika nchi ya Njozi, peleka ukombozi Yesu, peleka Mungu, inua, shusha ufalme wako, shusha kutoka Tanzania, shusha kutoka mabara mengine Bwana, ya watumishi wako wenye magharibi kaskazini, washuke kwenye bara la ile kila eneo Mungu, maombi haya yanapofika, Mungu safirisha nguvu yako, safirisha nguvu yako. Si umesema niombe Baba, na mimi nakuomba jioni leo. Nasi tumekusanyika tukuomba, tunakuomba kama kanisa, tunakuomba kama makuhani jioni leo Yesu, shusha ufalme wako, itaenea dunia nzima Bwana, kabla hujarudi, hebu shusha hiyo ufalme kwa bara la Ulaya, shusha Bwana majeshi, shusha magharibi kaskazini, shusha kwenye hizo nyumba, shusha kwenye hizo biashara zao, shusha mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Ninaingia nyumba kwa nyumba kwa sababu umesema niombe, nami naingia kwa agano ya madhabahu hii, naingia kwa agano ulionipa kama mtumishi wako kusimama kwenye madhabahu, na anda kushusha ufalme, nashusha kwa watumishi kutoka kona mbalimbali katika taifa hili la Tanzania na nje ya mabara na nje ya taifa hili la Tanzania, iwe ni Ulaya huko huko Mungu, inua watumishi wako, iwe ni kwenye njozi, iwe ni kwenye maono, inua watumishi wako, ni magharibi kaskazini, Ramaseterebo shaka, ninashusha ufalme wako magharibi, kaskazini, ninashusha, ninashusha. Umesema niombe, nami naomba Baba, shusha ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Shusha Mungu kwa mabinti, shusha Mungu kwa baba, shusha Mungu kwa wasichana, shusha Mungu kwa vijana katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu kete juu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru maana wewe ni mfalme mwenye huruma. Endelea kumshukuru Mungu wakati mtumishi wa Mungu anasogea kwa ajili ya kuendelea na maombi ya Rama shekere bobosaka, Rama shekere bosika rabasheke, Rima saka rababa shekere bosika, Raba shekere bobosika rababa shaka, Raba shekere boboshaka rama maseke, Rika baba shaka rababa seke, Rama shekere bobosika rababa sheke, Mama sika, Raba shekere bobosika rababa shaka, Rama sekere bobosika. Endelea kunena kwa lugha. Shaka baba seke, Rima saka raba, Rama shekere bobosika, Raba sheke bobo, Rama sheke. Tunakuja kwako Bwana, tunakuinua jina lako Baba, endelea kuonekana Bwana majeshi. Tunakuinua, tunasema asante Bwana. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kushukuru Mungu wakati muombaji wetu akija kuomba kwa ajili ya mataifa. Baba tunakushukuru Baba, tunainua jina lako, umetukuka katika jina la Yesu.
Asante Jehova, tunakuheshimu tena, tunakutukuza Bwana, tunakusifu, tunakuabudu. Asante kwa ajili ya bara la Ulaya. Asante maana Bwana umetenda, katika jina la Yesu, amen. Basi tutakwenda kuomba tena kwa ajili ya mataifa. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya taifa la Taiwan na Tajikistan. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya hayo mataifa mawili, na ombi letu la kwanza tutasimama neno la Mungu kutoka Waefeso 1:17-18. Neno la Mungu linasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, maana wake wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Tutakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, achilia roho wa hekima na ya ufunuo ili watu wa mataifa hayo waweze kukujua wewe na kuona sio fichwa ndani ya neno lako, ili kuigusa mioyo yao, wasiookoka waweze kuokoka. Twende mbele za Mungu, omba kwa ajili ya taifa hilo la Taiwan na Tajikistan. Mungu awe hekima, afungue macho yao waone siri zilizo katika neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuabudu tena, tunakutukuza Jehova. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufanana na wewe. Asante kwa sababu wewe ni Alfa tena ni Omega. Bwana, tunakushukuru jioni ya leo kwa ajili ya nchi ya Taiwan. Asante kwa ajili ya nchi ya Tajikistan, kwa sababu Bwana zote unaziwazia mawazo mazuri, maana ndivyo neno lako linavyosema Jehova. Katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Jehova kwa ajili ya nchi hizi, sawa sawa na neno lako kutoka Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18. Jehova, katika jina la Yesu Baba, achilia roho wa hekima na roho wa ufunuo Jehova, ili watu wa mataifa haya Mungu ya Taiwan pamoja na Tajikistan, katika jina la Yesu Kristo waweze kujua kukujua wewe, waweze kuona siri zilizofichwa ndani ya neno lako, ili Bwana mioyo ikapate kuguswa nao Mungu, wale ambao hawajaokoka Mungu wakapate kuokoka katika jina la Yesu Kristo. Tunajua ni wewe peke yako Mungu ndiye unayeweza kuokoa, maana neno lako inasema Bwana, je, ni nani awezaye kuokoa katika mkono wako Jehova? Ila tunajua ni wewe Mungu uliye hai ndiye peke yako unaweza kuokoa. Na si Bwana, sawa sawa na neno lako tunaomba hekima yako Jehova, hekima yako ikashuke Mungu katikati ya nchi hizo Bwana, kwa viongozi wa nchi hizo Mungu, katika jina la Yesu achilia roho ya ufunuo Bwana katika jina la Yesu. Achilia roho ya hekima Jehova katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, fungua macho yao Mungu, wakaone siri zilizo katika neno lako Bwana, wakakujue wewe Mungu, wakaokoke kwa jina la Yesu, wakaokoke kwa jina la Yesu. Rabo seketeriando robo rima mama yezeketerianda yando rikarabo yezeketeriando robo yeseketerianda rama yezekete, katika jina la Yesu. Baba, tunaachilia uweza wa nguvu zako Mungu, tunaachilia roho ya hekima kwa jina la Yesu, tukiomba roho ya ufunuo Bwana Mungu wetu na Baba yetu, peke yako unaweza Bwana, wewe unayewazia mawazo mema kila mtu Baba, tunajua unawaza mawazo mema juu ya Takistan Jehova, juu ya Taiwani Bwana Mungu wa mbinguni. Bwana ukafungue macho yao Mungu, ukafungue macho yao kati so uka wewe Bwana, ili wakajue siri zako Mungu Baba, wakapate kuokoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabo yezekete rima yando robokoria rama yezekete riando. Tumia watumishi wako Bwana ambao wako katikati ya hizo nchi Mungu Baba, katika jina Yesu ukawape uhodari Bwana Mungu, akapate kuhubiri neno lako na kila mtu akasikie Bwana Mungu, akawape mafunuo Jehova katika jina la Yesu. Baba, tunakuabudu Mungu, tunakutukuza nchi hizo Mungu, ni kwamba wewe ni Mungu wa matendo makuu, ndio maana tumesimama kwenye nayo yaona Mungu katikati ya nchi ya Taiwani, katikati nchi ya Takistan, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wale ambao wameokoka, asante kwa ajili ya neema ya wokovu, asante kwa ajili ya hekima ya kiungu. Asante Mungu, pokea utukufu na heshima, maana imekuwa Bwana, maana umetenda Jehova. Rabo yezeketeriando, neno lako litaanguka bure, litapandwa kwenye udongo mzuri katika jina la Yesu, na tutashuhudia matunda. Rabo sekeribo yendo robo zekete rama yezeketeriando, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, utukufu, heshima na nguvu zina wewe. Amen. Tutaenda kuomba la pili kwa ajili ya nchi hizi tena. Tutasoma neno la Mungu toka Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mungu amekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, sio ili ukae na kufurahia peke yake, lakini anasema nimekuweka juu ya falme na mataifa ili kung'oa na kubomoa na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Twende mbele za Mungu, omba kwa damu ya Yesu tukaangushe kila utawala, nguvu za uchawi, mila, dini katika Taiwani na Takistan. Nenda ukaombe mbele za Bwana, tukabomoe na kuharibu mitandao yote kwa jina la Yesu. Baba, tunakuja tena mbele zako katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Mungu ndivyo neno lako linasema Bwana, na ndivyo tunakwenda kufanya sawasawa na neno lako, ya kwamba Mungu umetuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda katika jina la Yesu. Tunaingia katikati ya nchi ya Taiwani, tunaingia katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho tunang'oa, tunabomoa, tuna mitandao giza katika jina la Yesu. Roho za udini na Yesu ng'oa moa katika jina la Yesu. Kila pando lililopandwa kinyume na Mungu tunaling'oa kwa jina la Yesu. Rabo zeketeriando robo rima mama yeze.
Keteriando robo, katika jina la Yesu tunasimama kama wafalme na makuhani sawa sawa na Yeremia 1:10. Katika jina la Yesu tunabomoa kila ngome za udini, tunagomoa kila ngome za mila na desturi katika jina la Yesu. Hazina mamlaka tena, maana neno la Mungu limeshuka. Katika jina la Yesu tunasambaratisha na kuharibu chochote ambacho kimesimama kinyume na neno la Mungu, kinyume na Mungu juu karama yeze rikorobokoria rima yekete robo rikarama mama yezekete. Katika jina la Yesu tunaingia kule Taiwani kwa jina la Yesu. Tunapanda, tunapanda, tunapanda roho ya Mungu, tunapanda hekima ya kiungu rama zekeriando, injili ya Bwana ikahubiriwe katika jina la Yesu na mataifa wakasikie katika jina la Yesu. Rama zekeriando robo rikarama yekete. Tunajenga madhabahu za Bwana, tunazunguka Taiwani, tunajenga madhabahu za mahali ambapo atahubiriwa Mungu wa kweli sawa sawa na neno lako Bwana. Tunajenga madhabahu yako, tunajenga madhabahu yako katika jina Yesu. Madhabahu itakayosimama Bwana, madhabahu itakayosimama Mungu katika jina la Yesu. Oh, wewe ni mzuri Bwana, wewe ni mzuri Jehova, una nguvu na uweza katika jina Yesu. Hakuna mtandao wa giza utakaosimama, utakaobakia, maana umesema umetuweka Bwana katika jina Yesu ili kung'oa na kuharibu. Tunaharibu kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa jina la Yesu. Shetani una mamlaka, una mamlaka na Taiwani, una mamlaka na Tajikistan katika jina la Yesu. Tunakusambaratisha, tunasambaratisha uwezo wa nguvu zako, tunasambaratisha kila pando lako, tunachoma kwa moto, tunachoma kwa moto katika jina Yesu. Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia fikra zao, achia fahamu zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaachilia damu mema. Tunasema asante. Oh, asante Yesu, asante. Ulikuja Bwana ili tuwe na uzima. Ulikuja Mungu ili Tajikistan wawe na uzima, kisha wawe na tele. Ulikuja Bwana ili Taiwan wawe na uzima, kisha wawe na tele. Asante maana imekuwa, asante maana umetenda, asante maana umetenda. Katika jina la Yesu, we bless your name Jehovah, we bless your name Jehovah, we bless your name Jehovah. Asante Mungu uliye hai, matendo yako ni makubwa tena yanatisha kama nini Bwana. Oh, rabo sekeribokoria. Tutaenda kuomba tena, tutasimama na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 30. Neno mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu. Tutakwenda kuomba tena kwa ajili ya Tajikistan pamoja na Taiwan, ili Baba akanyooshe mkono wake, ishara na miujiza kwa kuwatumia watumishi wa Mungu wote ambao Mungu amewaweka katika mataifa haya, ili waweze kuwavuta wengi kwako Yesu watakapoiona miujiza hiyo kwa jina la Yesu. Nenda omba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ombea wale watumishi wa Mungu ambao Mungu ameweka kwenye nchi hizi, ili watakaposimame wakatende miujiza mikubwa kwa jina la Yesu, na watu wakapate kuamini na wengi wakavutwe kwa Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, tunakuamini tena na tena na tena, tunakutukuza, tunakuja tena mbele yako Bwana. Hatuchoki kwa sababu tunajua hizi ndizo haja za mioyo yetu Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neno lako Jehova, ya kuwa wewe ndio unayetenda miujiza. Tunaomba kwa mkono wako Bwana, ukaunyooshe mkono wako Mungu, Ukaunyooshe mkono wako Jehova katika jina la Yesu. Ukaponye Mungu, ukatende ishara na maajabu Bwana kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Baba, tunawakusanya watakatifu wako, wale ambao umewaweka katika nchi ya Pakistan Jehova, wale ulioweka katika nchi mfalme wa mbinguni ya Taiwan, katika jina la Yesu. Mungu kawatumie, watumie Bwana kutenda ishara na miujiza, jina la Yesu. Baba, tunaungama kwa ajili yao. Mungu, tunaomba rehema kwa ajili yao. Yamkini Mungu hawajasimama katika nafasi zao. Yamkini Mungu wamekosa uhodari. Yamkini Mungu wameshindwa kufanya yale ambayo Mungu amewaagiza. Tunaomba rehema kwa ajili yao jioni ya leo. Baba, watakaposimama Mungu, uweza wa nguvu zako ukaonekane. Watumie kutenda ishara miujiza katika jina na kulisema neno lako, watakapoponya na kutenda miujiza Baba, watu wengi wakaamini Mungu, wakakukiri wewe Bwana, wakakukiri wewe katika jina la Yesu. Jehova, ninajua Mungu wako watumishi wako wako katika nchi nyingine mbalimbali. Katika jina Yesu tunafungua mipaka ya Taiwani kwa ajili ya injili yako Bwana. Tunafungua mipaka ya Pakistan Jehova kwa ajili ya injili yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunafungua hiyo mipaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Injili yako Yesu, injili ya kweli ikapenye Bwana kwenye mikoa yao, kwenye vijiji, ishara na miujiza kwa jina la Yesu, wakakujue wewe, wakakujue wewe, yako wewe ndio na Mungu Tajikistan, Jehova Taiwan, wakakulake kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tuseme nini Bwana juu ya upendo wako? Tuseme nini juu ya uaminifu wako? Tunakutukuza Bwana, tunakushukuru, maana ndiwe unayetenda peke yako, maana ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Makoria, pokea utukufu na heshima. Tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuabudu kwa ajili ya nchi hizi. Tunaachilia damu yako ikaendelea, malaika wako wakaseme nao asubuhi na mchana, usiku na jioni. Roho wako Mtakatifu akaseme nao, usikae kimya Bwana. Oh, ramasekeriando robo. Baba, utukufu na heshima vina wewe. Oh Mungu, utukufu na heshima vina wewe. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, hujawahi kushindwa Bwana. Ebeneza, Elishadai, Elohim, tenda Bwana kwa utukufu wako. We don't take your glory, Jehovah. Oh, Ramasekeriando Robokoria. Oh, we return all the glory to you, Father, in the name of Jesus. Asante Bwana.
Rakasaila mantaila boseketeri makoria. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Asante kwa maana Mungu umefanya. Asante kwa sababu ya Yesu Kristo. Ya ombi letu la tatu, tunaenda kwanza mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Hili ni neno kutoka katika kitabu kile cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma.
Nenda mbele za Mungu ukisema, Baba, katika jina la Yesu tunatubu dhambi za waasisi wa Tanzania zinazotufarakanisha na Mungu. Nenda mbele za Mungu ukitubu na kuungama juu ya dhambi za waasisi wa Tanzania zinazotufanya tufarakane na Mungu na kuturudisha nyuma. Nenda mbele za Mungu mwambie Baba akurehemu. Tubu na kuungama kwa ajili ya dhambi zile ambazo waasisi wa Tanzania walizifanya na zimetufanya tufarakane na Mungu, zimetufarakanisha na Mungu na kuturudisha nyuma. Nenda mbele za Mungu, omba rehema, tubu na kuungama. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi tena hii nzuri ambayo Bwana umetupa. Tunarudisha sifa, heshima na utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Sante kwa ajili ya kibali na fursa hii Bwana. Tazama jioni ya leo Bwana, tunasimama kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Jehova, tunasogea mbele zako tutubu na kuungama kwa ajili ya dhambi ambazo Bwana zilifanywa na waasisi wa Tanzania. Tunaomba rehema Bwana, ukatusamehe Jehova kila dhambi na uovu Bwana walizifanya ambazo zimetufarakanisha na wewe Mungu na kusababisha maisha yetu ya kiroho na maisha yetu kiujumla Bwana yakawa ni ya kurudi nyuma. Jehova, tunaomba ukatusamehe, ututakase kabisa na huo uovu. Kila dhambi ambayo Bwana ilifanyika, Mungu tunasogea mbele kwa damu ya Yesu kabisa. Tusamehe Bwana kila aina ya dhambi, dhambi zote ambazo Mungu mbinguni walizifanya kwa kujua au kwa kutokujua. Jioni ya leo Bwana tunanyenyekea mbele ya madhabahu yako Jehova tukiomba rehema. Baba, tunaomba ukatusamehe Bwana. Tunasimama Jehova kwa ajili ya Tanzania. Baba, yapo maovu ambayo waasisi wa nchi hii Jehova waliyafanya Bwana, yametufarakanisha na wewe Mungu, yameturudisha Bwana kwa ajili ya dhambi Bwana ya kuabudu sanamu. Baba, tunaomba rehema jioni ya leo. Baba, ukatusamehe Mungu wetu, ukatutakase na kutuosha kwa damu ya Yesu. Tutakase kabisa na dhambi hiyo Bwana ya kuabudu miungu. Baba, dhambi za umwagaji damu zisizo na hatia. Jehova, tunaomba rehema. Tunasogea mbele zako Bwana, tunatubu na kuungama Bwana juu ya dhambi hizi. Jehova, tunaomba rehema ukatusamehe. Jehova, tunaomba rehema kama Tanzania. Jehova, tunaomba ukatusafishe, tutakase kabisa. Hori masaila makaila manta reko shere makaila masaila manta robo bobo bobo sheketeri makoria robo saila makoria rabasekete hori masika la makoria. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba ukatusamehe, tuoshe kabisa na uovu. Baba, tunaomba utusamehe. Baba, tunaomba uturehemu juu ya hizi dhambi na uovu na makosa ambao Bwana waasisi wa nchi waliyafanya, ambayo Jehova kwa namna moja ama nyingine zimekuwa Bwana zikiturudisha nyuma katika maisha yetu. Jehova, tunaomba utusamehe jioni ya leo. Baba, tunaomba ukatutakase Bwana. Baba, dhambi na hii mizigo ya Jehova, tunaomba Bwana utusamehe. Hori masaila makaita ila bosekete roko shakara manta ila bosekete robo bobo bobo sheri makaila basaya. Baba, tunaomba rehema Mungu, tusamehe Jehova, tutakase kabisa, tufanye kwa upya Jehova, tutengeneze tena. Hori makanta ila bosekete. Roho Bwana umekuwa ukitufarakanisha na wewe Jehova, ambao Bwana umekuwa ukituweka mbali na uso wako Bwana. Baba, uondoe kwetu uovu, yaondoe kwetu haya makosa na hizi dhambi Jehova. Hori masaira makaintaila bosekete. Baba, asante Baba, asante, tunakupa mahusiano mapya tena na wewe. Asante kwa sababu tunaenda kuona Tanzania Bwana. Oh, Rabasaila Makoria ikifunikwa na uwepo wako Bwana. Tunakutukuza Baba yetu na Mungu wetu. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa maana wewe ni Mungu na umefanya Jehova. Asante Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Neno la pili, neno la Mungu katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 3. Ombi letu la pili katika hiki kitabu ni ombi la tatu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Neno la Mungu linasema, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao, mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao, mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima, chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nenda mbele za Mungu pia ukitubu na kuungama juu ya dhambi na uovu wa kuabudu sanamu na kutambika. Kwa rehema za Mungu, mwambie Mungu kwa rehema zako aifungue Tanzania, alifungue taifa letu kwa injili ya Kristo. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu atusamehe kwa ajili ya dhambi na uovu wa kuabudu sanamu na matambiko. Robo saima kaitaila bosa yamanta rema kashe remanta rabosika ramakoria. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, tuko mbele zako tena Jehova. Hori masaila makaila bonta ya basa. Baba, tunatubu na kuungama Mungu Baba juu ya dhambi na uovu wa kuabudu sanamu Bwana na matambiko juu ya Tanzania. Jehova, tunaomba rehema. Tunakiri kabisa kwamba Jehova haya yalifanyika. Hatutaki kusema ya kwamba Bwana hayakufanyika wala hayafanyiki. Jehova, tunakiri ya kwamba Bwana yalifanyika. Jehova, nasi tunasimama Bwana, oh, tukiomba rehema Bwana juu ya haya yote Mungu wetu. Tunaomba ukatusamehe Bwana, ukatutakase na dhambi Bwana ya kuabudu miungu, Bwana ya matambiko. Jehova, tunaomba ukatusamehe Bwana. Jehova, tunatubu na kuungama jioni ya leo kama Tanzania. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaomba ukatusamehe Bwana. Tuoshe Bwana, tutakase kwa damu ya Yesu. Tusamehe Bwana. Tunaomba rehema zako Bwana. Tunaomba rehema zako Bwana. Tunaomba rehema zako Bwana. Tunaomba rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu, ukatuoshe na kututakasa na kila aina uovu na dhambi za kuabudu miungu na dhambi za matambiko ambazo Mungu pengine tumekuwa tukizifanya bila kujua. Mungu, rehema Bwana, jioni ya leo ukatutakase Baba, ukasamehe kila kabila, kila mkoa Bwana. Rosa imanta ya rabasi ya ramanka roko koshekere manta ila boseke. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Baba, tusamehe, tusafishe Bwana, safisha hata hayo maeneo ambayo Bwana yametiwa unajisi kwa majili ya matambiko Bwana, kwenye hiyo milima na misitu, kwenye hizo njia panda ambapo Bwana amekuwa akifanyika hayo matambiko. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba rehema jioni ya leo Baba, ukatutakase na ukatusamehe Bwana. Tumeitia kweli kabisa nchi yetu unajisi Jehova, tunakiri. Mungu, tunaomba rehema jioni ya leo, tusamehe Bwana, tutakase Jehova na Baba yetu, tuondolee Bwana hii mizigo ya uovu. Robo sharamanta ya rabasekete rokoko shakaramanta. Baba, kwa rehema zako Baba, tunaomba ukaifungue nchi yetu Bwana. Baba, kwa injili ya Kristo, Baba, kwa injili ya Kristo nchi yetu ikafunguliwe. Robo saya ramanta ya rabosekete roko riba saya ramanta yaba robo bobo shekete. Mpe neema kila Mtanzania ya kuweza kusikia, mpe sikio Bwana la kuweza kusikia ile injili ambayo Bwana imekuwa ikihubiriwa katika nchi hii. Robo saya ramanta ya rabasaya, hiyo injili Bwana ambayo imekuwa ikihubiriwa Baba, ikatutoe kwa Yesu, ikatutoe kwenye matambiko kwa jina la Yesu, ikatutoe kwenye kuabudu miungu kwa jina la Yesu. Robo saira manta, ruhusu Bwana masikio yetu kusikia, ruhusu mioyo yetu kupokea hiyo injili Bwana. Robo sharamanta ya rabasaya rakanta Rabosaya Robo sakara masaya ramanta rabo. Baba tunakushukuru. Baba tunasema asante. Asante maana Bwana sasa tunasikia. Asante kwa sababu Tanzania Bwana inasikia Injili. Asante kwa sababu mioyo ya Watanzania Bwana pokea. Ilabo. Sema asante. Asante kwa ajili ya kutukomboa na hayo matambiko na hizo laana za kuabudu miungu. Baba asante kwa maana Mungu oh, na utukufu Mungu wetu, wewe uliye yote, wewe unayetenda makuu. Shukuru kwa maana umetenda tena jioni ya Tanzania. Pokea sifa katika jina la Yesu. Amen. Katika kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 14 hadi 15, neno la Mungu linasema, watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya yao. Yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Nenda mbele za Mungu, uombe nchi ya Tanzania ili kupitia watendakazi wa wizarani, ili kwamba waweze kusimama na kutekeleza tija na fanaka katika taifa letu na kuiponya nchi yetu. Nenda mbele za Mungu ukiomba kwa ajili ya nchi ya tija na fanaka katika taifa letu. Baba yetu na Mungu wetu, ni wakati tena huu Bwana tunakuja mbele zako tena jioni ya leo. Hori makanta ila boseke, tunakuabudu na kukutukuza kwa maana wewe ni Mungu. Tunakuinua Bwana na kukutukuza kwa maana unastahili. Jioni ya leo tena tuna jina lako kuu Bwana. Wewe ni Mungu wala hapana tena mwingine. Wewe ni niko ambaye niko. Wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Tunakuabudu tena jioni ya leo Bwana. Oh, kwa ajili ya nchi ya Tanzania Bwana, tuko hapa tena tukikuinua Jehova. Raba ila manta ya rabasia rabokoria roko shaka ramanta ya basekete. Tunakuja mbele zako tena Mungu wetu. Oh, tunasimama kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Baba, tunaomba kwa ajili ya watendakazi wote wizarani. Baba, waweze kusimama na kutekeleza mipango Jehova itakayoleta tija na fanaka katika taifa letu. Robo saila manta ya rabokoria roko saya la manta ya rabosekete roko koshaka manta ya rabosekete. Baba, tunaomba Jehova, tunakusihi wape neema ya kusimamia na kutekeleza mipango Bwana, ile mipango itakayoleta tija na fanaka katika taifa letu. Rabayanta ilabasaya labokoria roko shaka ramanta raboseke. Wanahitaji neema yako Bwana ili kutimiza hayo yote. Robo saila makaya rabasaka ramanta ilabosekete roko shaka ramasaya raboseke rimakoria robo baba baba shekere makai rabosaya robo saya ramanta ya rabasekete. Neema yako Bwana, neema yako Bwana na hekima ya kiungu, hekima ya kiungu Bwana. Oh, rabasaya ramanta ya rabaseke itakayowaongoza katika kusimamia na kutekeleza mipango hiyo. Robo kaila manta ya rabasekete. Baba, tunakushukuru. Wewe ni Mungu wala hapana tena mwingine. Wewe ni Mungu oh, unayesikia Jehova. Rabakayala masaila bakoria. Ulisema ya kwamba macho yako yatafumbuka na masikio yako yatasikiliza maombi yetu Jehova.
Masikio yako Bwana yasikie maombi ya watu wanaomba mahali hapa, maana ulisema utasikia. Tunakutukuza kwa maana tunaamini umesikia na umefanya. Asante kwa maana umetenda Bwana. Asante kwa maana imekuwa Mungu. Pokea sifa zote, heshima na utukufu, kwa maana wewe ni Mungu. Asante Jehova wetu na Baba yetu wa mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya maombi haya. Asante kwa ajili ya taifa la Tanzania Mfalme. Tunarudisha shukrani na utukufu mbele zako wewe Mungu wetu uliye hai. Basi tutaenda kuingia katika kipengele chetu cha kuombea mwili wa Kristo, na ombi letu la kwanza tutasimamia andiko kutoka katika kitabu cha Luka mlango wa 14 mstari wa 23, na neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani nyumba. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe watu kuingia ndani, nyumba yangu ikapate kuweza kujaa. Ombi letu la kwanza tunaenda kumwomba Mungu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, malaika wakapate kuweza kuachiliwa na kushurutisha wengi waweze kuokoka na kuingia katika makanisa ya kweli katika nchi yetu. Tutaenda kumwomba Mungu akaachilia malaika zake watakaoenda kushurutisha wengi wakapate kuweza kuokoka na kuingia katika makanisa yaliyo ya kweli, kama ambavyo tumeona katika Luka 14:23 kwamba mtumwa huyo alitumwa atoke nje na aende barabarani na mipakani akashurutishe. Basi leo hii na sisi tukamwombe Roho Mtakatifu akashurutishe. Yeye ana huo uweza. Yeye ana huo uweza, anaweza kufanya, anaweza kushurutisha watu. Zaka ya rabositele bahikaya. Baba, katika jina la Kristo Yesu, tunakuja tena mbele zako Mfalme, tukilihimidi jina lako, tukiliinua jina lako kwa ukuu wako na uweza wako. Wewe ndiye Mungu uwezaye yote, wala hakuna mipaka inayoweza kukufunga na kukushika wewe Bwana Mungu wetu. Baba, tunakuja tena mbele zako kwa mioyo ya shukrani, e Bwana, tukiwa na tumaini lililo kuu, e Bwana, kuendelea kuombea wale watu wote ambao bado injili haijawafikia, e Bwana. Baba, katika jina la Yesu yako, e Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu akapate kuweza kushurutisha, apate kuweza kuokoka na kupandwa katika makanisa yaliyo ya kweli. Maana tazama, hata katika nyakati hizi za mwisho manabii ambao sio wa kwako watainuka kwa wingi, ambao wameinuka na ni wapinga Kristo, e Bwana. Baba, tunaomba Roho juu ya mwili wa Kristo katika Tanzania yetu, e Bwana, na hata ulimwenguni kote. Baba, roho za watu zisipate kuweza kwenda kuangamia, maana bado tuko katika kipindi cha neema, na sio kwamba wewe unakawia kuja kwa sababu wewe ni mwongo, lakini Baba bado unaachilia nafasi kwa ajili ya watu kuingia katika urithi wa kumpokea Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ili kwa pamoja Bwana tukapate kuweza kufurahia uzima na watu ambao bado hawajakupokea, e Bwana.
Rakayarabosete hikaya bahandi. Ziva hikayarabosete hikayarabosete. Baba, tunaomba hiyo neema ikashuke juu yao, wakapate kuweza kukombolewa kutoka katika uharibifu wa miili yao na mioyo yao. Rata ya kayarabosete hika. Acha neema ikashuke juu yao Mfalme. Sawa sawa, kama unaendelea kukawia kuja Mtakatifu jioni ya leo, akashurutishe nafsi za watu pandwa katika makanisa ya wale wapinga sata bado hawajapata nafasi ya kumjua Bwana Kristo. Mioyo yao waepushe Savahande rebozikaya shaprohikaya rabazata yakaya bahande larabozikaya rabahande rebozikaya rabasata. Baba, hiyo neema ikashuke juu ya wote ambao bado neema hii haijaweza kuangazia juu ya maisha yao. Bado hilo lango la kumtambua Bwana kama Bwana na Mwokozi halijafunguka mbele zao. Ninaomba e Bwana, lango hilo likawe wazi sasa kwa jina la Bosika Riaba Savaya andere bosika ya rabasata. Thank you Lord Jesus. Asante maana pendo ni kuu. Baba, utaenda kwa ulimwengu huu. Zaya rabosika ya rabahande rebosikaya. Basi tunaenda kwa letu, tunaenda kumwomba Mungu kaza katika jina la Yesu Kristo. Pale katika kanisa Ya Tanzania, mwili wa Kristo ni mwili ulio mmoja na sisi wote ni wamoja. Basi tutaenda kuomba katika yale maeneo ambayo Wakristo wapo, nuru ya Bwana ikaangaze hapo ambapo wewe upo. Wewe unajua mwenyewe ni wapi unapotoka, iwe ni Goba, iwe ni Kwasanya, iwe ni Mbezi, iwe ni Kawe, eneo lolote, hakikisha nuru ya Bwana inaangaza katika hayo maeneo, maana Mungu hawezi kutawala na ibilisi. Kama anga lako unajua bado liko chini ya giza, hili ni ombi ambalo litakufaa sana, na sio wewe tu, bali kwa mwili wa Kristo wote. Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 60:1-3 linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia hiyo nuru yako, na wafalme kuijia mwanga wa kuzuka kwako. Basi tukaombe kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu, nuru ikaangaze kwa kanisa la Tanzania, nuru ikaangaze kwa maeneo ambayo tunayaishi. Zayarabose kehikaya bahande, ili utukufu wa Bwana ukapate kuweza kuwa dhahiri, ili sisi kama viungo katika mwili wa Kristo tukafanyike kuwa suluhisho katika hayo maeneo tunayoyaishi, katika nchi tunayoishi, ulimwenguni kote. Rata ya kayarabose ikaya bahande oribo zikaya rabahande rebo sikaya shapro hikaya rabahande rebo setetele bahika. Baba, tunasema asante kwa neema ya wokovu, maana hata kupitia hiyo, e Bwana, tumefanyika kuwa warithi wa ule uzima wa milele. Ziava hikaya rabosa tayakaya bahande. Nuru kanisa la Tanzania, nuru ikaangaze juu ya maeneo ambayo kwa jina la Yesu Kristo. Rita ya kayarabose juu ya kila maovu katika maeneo ambayo tunayaishi, e Bwana, ninatengua kila sadaka hata kuweza kutawala katika maeneo bozika rata ya kayaraboseke anderebosaka rata ya wafalme wawili ni Mungu aliye hai, nasi kama viungo, e Bwana, yetu ya Tanzania.
Riaba anderebo zikayaraba kupitia maisha yetu Baba, ukatutofautishe ziava anderebo kayarabazita. Hiyo nuru ambayo imetuzukia e Bwana ikazukie ulimwengu wote kwa jina la Yesu Kristo. Zaya basika ya bahande. Baba, tunasema asante kwa maana hakika wewe ni mwaminifu hata kututofautisha katika hayo maeneo tunayoyaishi. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu hata kututofautisha kanisa la Tanzania, na nuru hii ikaangaze kutoka maeneo tunayoyaishi kwenda katika ngazi ya jiji, kwenda katika ngazi na wakajia hiyo nuru ambayo inaangazia. Na pokea, maana ni wewe pekee wastahili mfalme. Shata. Basi tutaenda kuingia katika kipengele chengine, tutaenda kuongoza tena maombi juu ya kanisa letu la CRC. Na ombi letu la kwanza katika kipengele hichi, tutaenda kuomba Mungu kupitia jina la Yesu Kristo, neno lake likapata kuweza kumfanya kila mwanamke wa CRC kuwa mwema na taji ya uzuri kwa waume na familia zao. Tunaenda kumwomba Baba katika jina la Kristo Yesu, kwa nguvu ya neno lake, akamfanye kila mwanamke wa CRC kuwa mwema na taji ya uzuri, taji ya mumewe, bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. 12 mstari. Na Bwana akapate kuweza kuwatofautisha na kuwatumia kama vile ambavyo inampendeza yeye. Zahi kaya rabozeteleba. Shabro hikaya rabahandere. Liva hikaya rabosetete hikaya rabahande. Shapro hikaya rabozeteleba. Televa ya kaya rabosa tayaba. Rapa ya kaya rabahande levozikaya bahando. Baba, tunawaleta wanawake wote wa kanisa letu la ya kanisa letu. Tunawaleta kipekee wanawake wote wa kanisa, hata wale wanaotarajia e Bwana, wakafanyike kuwa taji wawezeshaye kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana yupo yeye atiaye nguvu e Bwana watu wako. Wamedhoofika pale ambapo wanaonekana wameishiwa maarifa, pale ambapo wanaonekana wameishiwa waume zao tatu, bali wakawe taji, wakawe taji kwa jina la Yesu. Rata ya karabose telebahika, wakawe ni sifa kwa familia zao, wakawe ni uzuri kwa familia zao. Ropo zete hikayarabosi kayabahande. Babe, wape, wape, wape kujua nafasi zao, wape katika hizo nafasi zao Jehova. Oh, seteleba riata yarabahande rebo zika yarabosika. Tunakataa hizo elimu za ulimwengu huu nazo wafundisha kwenda kinyume na neno lako. Tunazipinga hizo hila za ibilisi kwa jina la Yesu Kristo. Maana utukufu oripa ya kayarabose telebaikaya, wape kukaa katika lile kusudi kama wasaidizi wa kweli. Rata ya kayarabose teikayaba ribo hikayarabazata riapa yandelevoze telebaikaya bahandelebosika. Maana neno lako linatuambia e Bwana, mwanamke mwema ni taji, ni taji kwa mumewe, ni taji kwa familia. Na ikawe hivyo e Bwana kwa kila mwanamke wa kanisa letu. Rata ya kayarabose teleba ikaya bahani ripo ikaya rabozete lebahane rebosi kayama siataya ikaya bahane rebosata ya kaya bahani. Ninawatenga na kila roho zinazowatumikisha kinyume na kusudi lako. Ninawatenga kwa panga ya moto ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Baba, kila pando la uharibifu juu ya wanawake la CRC ninatenga kwa jina la Yesu, na mapando hayo maovu kwa jina la Yesu ninang'oa na kuteketeza hizo mbegu za uharibifu juu yao, ziteketee ndani ya moto, moto ulao, moto wa Roho Mtakatifu.
Wala kusiwe na nafasi yoyote ya ibilisi kuwatafuta na kuwapata. Maana yeye azungukae ajifanyaye kuwa simba, atafutaye nafasi ya kuweza kupepeta watu kama ngano, nafasi hiyo Baba tunafunga hayo malango, wala asipate katika wanawake wa kanisa letu. Kwa jina la Yesu Kristo tunafunga hayo malango, tunafunga hayo malango. Wanawake wa kanisa hili wakawe ni vinara kwa jina la Yesu, wakatende zaidi ya vile wao waonavyo. Zaya bahika ya rabozete. Wasidanganyike na mafundisho ya ulimwengu huu mfalme, bali wakadumu katika mafundisho ya neno lako, neno lililo kweli tena lililo amina. Wape kukaa katika nafasi zao mfalme. Kusiwe na sababu katika vichwa vyao, sababu ya kuona kwamba kuna haki sawa kwa wote. Haya ni mafundisho ya ulimwengu huu Bwana, na ninayapinga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninapinga hizo hila kwa mamlaka ya jina la Yesu. Zata ikaya rabahande. Ile oda ulioiweka wewe Bwana ya kuwa ni wewe Mungu wetu, na ni Kristo anayefuata, na ni mume anayefuata, na ni mke anayefuata, ikapate kuweza kukaa katika mtiririko huo kama ulivyokusudia. In the name of Jesus. Rata ikaya rabahande rebozika ya bahande. Lipro hikaya rabazata ya kaya bahande rebosikaya. Rapa hande revozika ya rabahande lebozika ya rabosata. Shapra hande lebozika ya bahande. Baba, wewe ni mwaminifu. Wewe unaweza kutengeneza. Wewe unaweza kufinyanga, ukawafinyange katika upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Basi ombi letu la mwisho juu ya kanisa, tunaenda kuomba juu ya mtumishi wetu mpakwa mafuta baba yetu wa kiroho Pastor Jesse Jonathan pamoja na uongozi wote wa CRC, wakapate kuweza kubeba roho ya ujasiri wa kuweza kulihubiri neno la Mungu na kusimama juu ya lile kusudi waliloitiwa na kufanyika kuwa suluhisho katika kila nafsi watakayokutana nayo hapa kanisani. Neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4:29 linasema, basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno kwa ujasiri wote. Hii ilikuwa ni sala ya mitume kwenda kwa Baba baada ya kuona hila mbalimbali za wale wanaopinga Injili, wakimwomba Mungu akapate kuweza kuwajalia ujasiri ya kuweza kunena neno la Mungu kwa ujasiri, na pia Mungu akapate kuweza kunyosha mkono wake wa kutenda ishara na maajabu. Nasi leo hii tutaenda kuomba juu ya ombi hili kama walivyofanya wao mitume, wanafunzi wa Yesu. Nasi tunaenda kufanya juu ya mchungaji wetu, baba yetu wa kiroho Pastor Jesse, na wale wote wanaotumika chini yake. Roho ya ujasiri ikapate kuweza kuingia na zile karama za Roho Mtakatifu zikapate kuweza kwenda kuoperate kupitia wao kwa viwango visivyokuwa vya kawaida katika mwaka huu wa 2021 and beyond. Baba, katika jina la Kristo Yesu, tunasogea tena mbele zako Mfalme, tukimleta mchungaji wetu kiongozi Jesse Jonathan pamoja na wale wote walio chini yake. Mfalme, tunaomba roho ya ujasiri ya kuwawezesha kunena neno lako na Na kutenda yale matendo makuu sawa sawa na neno la kinabii ulivyoliachilia, e Bwana, kupitia zile karama ambazo umeziachilia ndani ya kanisa hili kwa ajili na lengo ya kukamilisha mwili wa Kristo. Baba, ninaomba karama hizo watu wakapate kuweza kutambua karama sio huduma. Karama umezigawa Bwana sawa sawa na wewe upendavyo, na umezigawa kwa ajili ya kukamilisha kanisa. Huo sio wito. Baba, tupe ujasiri wa kutumia hizo karama na kunena neno lako kwa ujasiri wa kukamilisha mwili wa Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Rata ikayabahande lebosi kayabahande rikayabasata ropo hikayabahande lebosi kayabahande lebosika. Baba, hizo karama ninakusihi Bwana Mungu wangu zikaoperate kwa namna isiyo ya kawaida toka 2021 and beyond. Ninaomba Bwana karama hizo kama zilianza, hizo zilikuwa ni cheche, bado tunahitaji kuona ukitenda Bwana kwa namna itakayoshangaza wengi wale watakaokusanyika katika madhabahu hii, kama ambavyo Bwana ulisema na baba yetu wa kiroho ya kuwa mahali hapa ni mlima wa suluhisho, nasi tunataka kuona mlima huu ukifanyika kuwa suluhisho ndani ya mwaka huu na kuendelea kwa jina la Yesu Kristo. Hatutaki kukiri tu, hatutaki neno tu, ila tunataka wewe ukadhihirike kwa namna ya mafunuo ya matendo ya maajabu, ishara na miujiza. Baba, nyosha mkono wako, mkono wako utakaosababisha hizo karama kuoperate kwa namna isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba ukadhihirike, ukadhihirike, yale mambo ya mazoea yakatoweke, yale mambo ya mazoea yakatoweke. Rata ikayabahande debosikaya. Na neno ambalo litanenwa, e Bwana, ninajua tunaomba ujasiri, lakini sio tu ujasiri, ila tunaomba neno hilo likawe ni neno la wakati wa kuvusha watu wako wanaokusanyika kwa ajili ya kusikiliza neno hilo. Maana wewe Mungu wetu haukusanyi watu na ukaacha kufanya jambo. Kila unapokusanya unakuwa na jambo ambalo umelikusudia. Na hayo ndiyo mambo ambayo tunaomba ukadhihirike kwayo, e Bwana, katika mwaka huu. Zata ya kayarabahande lebozika yarabahande. Baba, tunasema asante. Mshukuru Mungu wakati huu, wakati pastor anakaribia kuja kuendelea na kufunga na maombi haya ambayo tunaendelea nayo. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya maombi yote ambayo tumeyaomba, e Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu utoshaye. Zaka ya bahande rebosika ya rabosata.